Namkabidhi mwenyekiti, alafu atamkabidhi mtunukiwa. Kama atapenda kutuonyesha, atatuonyesha kuna zawadi gani. Karibu.
Asante. Hii zawadi ni ya thamani kubwa sana. Kilichoko humu ndani hatukijui, lakini kilichoko humu ndani imebeba kitu kinachoitwa upendo na kuthamini kazi ya mtu aliyefanya kazi nzuri. Kwa lugha nyingine ni kwamba viongozi hawa wanatambua kazi nzuri ambayo Grace amefanya kwa ujasiri, kwa moyo wake wote, kwa muda wake, kwa resources zake, bila kujali wakati mwingine ilikuwa inawezekana anatumia muda wa familia kufanya kazi hizo. Grace, naomba utambue kwamba huu ni upendo kwako na kuthamini kazi yako. Hatujakusahau, bado tunakukumbuka, bado tunakupenda, bado tunakuhitaji. Nisingependa uende na hii zawadi bila kuifungua. Naomba nikukabidhi alafu uifungue.
Haki Rasilimali, Publish What You Pay. Special appreciation presented to Grace Masarakulangwa for the warm felt cooperation and contribution towards CSO's work in the extractive sector. So, asante sana Baba Askofu. Leo mmeni surprise sana. I didn't expect anything like this at all, at all. So naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana kamati hii kwa kutambua hivyo. Najua hii imeandikwa Haki Rasilimali ambayo ilikuwa ni umbrella body ambapo tulifanya nao kazi sana. Kamati ya Interfaith ndio ilikuwa ya kwanza kuanzisha, ilikuwa instrumental katika kuanzisha Haki Rasilimali as a coalition. Na tulikuwa sisi ndio wadau wakubwa na wa kwanza kabisa katika kutengeneza hata hiyo format ya kuwa na Haki Rasilimali na kuunganika na Publish What You Pay. Kwa hiyo ninashukuru sana kwamba imeendelea, na sisi tukiwa huku uraiani tumestaafu, tunaona vitu vinaendelea, vijana wana take over, wanafanya kazi. Tunamshukuru Mungu kwamba kazi yetu sio bure. Kuna mstari kwenye Biblia unasema kazi yetu sio bure katika Bwana. So when you see things happening, you sit back and relax and say thank you God, because at least the capacities and what we did and left behind is continuing. Lakini kipekee pia ningependa nishukuru sana Gloria. Huyu tumesafiri naye kwenda Tarime. One of the historical thing I can tell you, she was expecting a baby, very pregnant. I think she was just about to deliver. Alikuwa na mwezi mmoja kabla hajajifungua. Tukambeba mimi na yeye, tukaenda naye Tarime kwenye basi, sio ndege. Na kule tulikuwa tunalala kwa shida, tunakula kwa shida, lakini issue ilikuwa ni kwenda kuhakikisha wale wachimba madini wana, yani kulikuwa na advocacy tumeenda kufanya na kuongea na wale watu wa madini na watu wa migodi. Sasa yeye ni mwanasheria, mimi ni mratibu wa kamati, na she was very strong. Kwa kweli ninaomba nimshukuru sana na kwamba ameendelea kuwa kwenye hii kamati na kuserve kwa uaminifu. Ukiangalia alivyokuwa mjamzito, yule mtoto huwa tunamuita Bariki, tunamuita Bariki kwa sababu wakati wote tulikuwa tunaenda tunapambana na watu wa Bariki, mpaka wakati mwingine wanatufukuza na magari, wanafuatilia pale Tarime tumelala hoteli gani. Yani sometimes we were feeling like watu watatushambulia au watakuja kutuvamia usiku tumelala au whatever, kwa sababu walikuwa wanatuona kama sisi ni maadui. Maana tulikuwa tunachokonoa kila kitu, tunasema hapa haijakwenda sawa, hii haijafanyika, hii no, this is not right. Na kuna wakati tulienda na viongozi wa dini, mkuu wa wilaya akatuzuia akasema hamwezi kupita hapa. Askofu Ruzoka akamwambia Mimi na akili zangu na utu uzima wangu, tulikuwa na watu kutoka Zambia, tulikuwa na watu kutoka Zimbabwe, tulikuwa na delegation kutoka South Africa. Akatuzuia hatuwezi kupita kwenda huko kwa sababu hatuna sijui vibali sijui na askofu akamwangalia toka juu mpaka chini. Afu yule jamaa akajirudi akasema, baba nisamee tu, twendeni tu niwapeleke. Maanake yani the bishop yani alimwangalia tu, alafu yule jamaa alivyomwangalia askofu na stature yake akaona hapa nikiongeza maneno yanaweza yakawa makubwa. Kwa hiyo kwa kweli tumetoka mbali. The history is long, but I just want to take the opportunity to thank all of you for also working with this committee and to see the religious committee working out things like this. Ni mojawapo ya kamati tunajivunia. Tulikuwa tunaenda South Africa, kamati hii ya Interfaith Tanzania inaonekana is the only unique committee in the whole of Africa. Hakuna interfaith committee yoyote ambayo imeweza kudumu na kufanya vitu tangible na vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vinaweza vikaferry through vikafanya advocacy ikawa meaningful kama kamati yetu. Na hii mimi nitajivunia mpaka maisha yangu yote. Ninapenda niwashukuru sana. Asanteni sana mababa, asante baba askofu kwa kutuheshimu kiasi hiki. Na hii nitampelekea mume wangu nimwambie hii ndio kazi nilikuwa ninafanya na kuacha. Kwa hiyo naamini ata appreciate. Asante.